Refa anasema nini? Anasema twende, bado mpira mnao wenyewe wenyewe, msikate tamaa. Yusuf Mwilu anaingiza katikati mpira mmoja mrefu sana, ni goal kick. Yusuf Mwilu naye alipata kuichezea Yanga na msimu uliopita aliwaadhibu jijini Dar es Salaam Yanga walipokubali bao 3. Refa anasema weka hapo. Robert David Mapigano, wadhamini ni Mbet. Dakika inayokatika ni ya 5 hiyo. Mpira kidogo una nguvu kiasi. Nyuma moja kwa moja Yakubu na uombe ule mpira, anasema nipe hapa kwa mguu wake wa kulia, jezi yao nyeupe tupu, anapiga kwa maridadi kabisa kumtafuta Chirwa, mpira unakwenda na Alisonso na Chirwa, Alisonso anatangulia mbele, anamwacha Chirwa, anampiga chengo, anapita wote wawili hapo, anaanza kwa mguu wake wa kushoto taratibu kabisa, anamwambia David njoo hapo uchukue mpira. David Luwende anaingiza katikati, anamwambia njoo hapa, jezi nambari 10 Abdul Kasim. Ambia tena David Luwende huyu anakaza katikati jezi nambari 3, anakosea kuuweka ule mpira katika himaya yake, Imadathiri anaingiza, Alisonso anaanza pembeni, anamwambia twende hapo Abdul Kasim, cheza hapo pembeni. Haya, wanaondoka sasa vijana wa Kagera Sugar, aingiza hapo katikati, cheza Neva Mayanga Vitalis anageuka, Vitalis Mayanga jezi nambari 7 anashikwa kiuno, anasema twende. Ulikuwa wa juu yao. Refa anasema twende, anakwenda sasa Chirwa, jezi nambari 10 mgongoni, Chirwa anachomeka katikati katika lango la timu ya Kagera, lakini mpira yule kipa vipi? Dakika inakwenda ya 6 hiyo, Azam wanatangulia. Ule mpira haukuonekana kuwa na madhara sana. Kipa akawa anafanya vile kama anatoka kwenda kucheza, akawa kama anatoka vile kwenda kucheza Ramadhani Chalamanda. Akaonekana namna gani vipi? Refa anasema twende, akapigwa chenga yeye mwenyewe wakati kama anataka kwenda kushika ule mpira wavuni. Wavuni. Chirwa anakumbatiana pale na jezi nambari 6 Prince Mpumelelo Dube ndio aliyefunga ile bao. Nwanka.
Naam, asante sana Swed Mwinyi, na ni bao lake la 5 sasa tangu ligi msimu umeanza, akiwa amefunga mabao 4 kabla ya mchezo huu na amepata bao kunako dakika za mapema kabisa. Mpira ulianza kama si kwa kasi hiyo, lakini Azam ameweza kutumia nafasi ya uzembe wa walinzi wa Kagera Sugar kuweza kujipanga katika eneo lao la hatari, pamoja na mahesabu ya golikipa wao ambaye alishindwa kupiga hesabu barabara, na basi Azam akatumia makosa hayo kuweza kupata bao la kuongoza ikiwa ni dakika ya za mwanzo kabisa. Swedi.
Asante sana Frederick Nwaka.
Naam, Nwaka.
Huyu msikilizaji amezoea kuzungumza Kifaransa, sasa Kiswahili kidogo kinakuwa kinampa tabu, lakini atazoea tu. Haya, Azam wametangulia kwa bao moja. Prince Mpumelelo Dube, Zimbabwe huyu. Nilikwambia kama ataendelea kukaa hivi atakuwa ni mzuri sana, mradi tu akubaliane na sisi. Haya, Azam wameamua kufanya tena mashambulizi katika lango la timu ya Kagera Sugar kwa mguu wake wa kushoto, ingiza moja moja, lakini anauacha kule goalkeeper Ramadhani Robert Mapigano. Dakika kama ya 7 tu hivi Azam wanatangulia. Prince, na mimi naandika hapa kwa ushahidi. Refa kadi ya njano. Ya muda mrefu Kagera Sugar ni kama vile wametoka katika mpira. Kagera Sugar ni kama vile wametoka katika mpira. Vitalis Mayanga anapewa kadi, anaonyeshwa kadi ya njano kwa sababu kabla hata hawajafungwa alionekana kutoridhika. Sasa refa anamwambia mimi ndio mwenye kauli ya mwisho. Mudathiri naye anamwambia Vitalis, hayo mambo acha. Mudathiri wa timu ya Azam lakini anamwambia Vitalis Mayanga wa timu ya Kagera Sugar kwamba acha. Hali ya hewa kidogo kama vile inataka kuchafuka chafuka. Refa anakwenda kuongea na yule mchezaji James Luhende, afu refa anauchukua ule mpira anaenda nao, anasema nitaudunda hapa, mimi ndio ninaamua kwa nini naudunda hapa, afu anauacha. Haya, Vijana wa Kagera Sugar wamebaki kushangaa tu. Refa akaenda kuchukua ule mpira afu kaja kaudunda pale katikati, na sasa tunaendelea magharibi ya uwanja. Mpira mmoja mrefu sana, lakini Nico Wadada anauacha ule mpira unatoka. Twende Ramadhani Chalamanda, magharibi mashariki kule. Kagera Sugar wasipoangalia wanaweza kafungwa bao lingine kidogo kama wametoka mchezoni. James Luhende anaambiwa twende hapo, anauchomoka katikati David Luhende. Vipi? Refa anasema madhambi. Madhambi katikati tu ya uwanja pale. Anaambiwa madhambi, mpira upigwe kuelekezwa lango la timu. Hii namba ngapi? Mbona mimi hapa Ali Ramadhan, jezi nambari 13. Luhende anavuta huku pembeni, anasema Ali Mtoni piga huku kwa mguu wake wa kushoto, ameingia katikati Mtoni Sonso anamwambia twende James Muhilu. Haya. Haya, mpira unapigwa katika lango la timu ya Azam, lakini bado vijana wa Kagera wanajishughulisha, lakini wanaambiwa bado.